Naam, salamullahi alaik na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote, bila shaka hujambo. Nami nikualike moja kwa moja kwenye kipyenga cha mwisho. Hapa ndio mahali sahihi ambapo tunakupitisha kukupa darasa huru kabisa, kukuondoka kasi kwenye matukio kadha wa kadha ambayo huwa yanajitokeza kwenye michezo mbalimbali, hasa mchezo wa mpira wa miguu. Nayekualika naitwa Hassan Ahmed. Siko peke yangu, niko na Osman Kazi kama ilivyokuwa ada. Wiki iliyopita nikukumbushe kwamba tulitazama sheria nambari 11 na vipengele vyake. Tulitazama sheria nambari 11 kipengele namba 1, 2, 3 na 4. Leo tutairejea tena sheria hiyo nambari 11, lakini tutaangazia kwa undani zaidi baada ya maombi mbalimbali kutoka kwa mashabiki na watazamaji wetu. Wamependa tuirejee sheria hiyo, lakini tuingie ndani zaidi kuwaondoa ukakasi. Hivyo leo tutazama kukujuza kinaga ubaga kile ambacho kilichokuwa kinajiri na kuchukua nafasi, lakini mbali na hapo tutakupitisha kwenye michoro ya kisayansi kuweza kung'amua kipi ambacho ni sahihi na kipi si sahihi. Osman Kazi atakuwa hapa, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukupa undani wa yale ambayo tumekuandalia siku ya leo. Usibanduke. Naam, nikualike tena. Ninayo furaha kubwa kweli kweli sasa kukujuza kwamba ndio tunakwenda kuanza rasmi kutazama sheria nambari 11 na vipengele vyake. Leo tutaingia ndani kinaga ubaga kujua kile ambacho kinaangazia sheria hiyo nambari 11. Osman Kazi, habari za leo na habari za wakati huu. Leo nikupe mkono bwana.
Alhamdulillah. Vipi Sheikh, salama kabisa?
Safi, mambo yanakwenda.
Umesanitize mkono?
Niko vizuri. Na sisi kwa bahati iliyokuwa njema, naam, kwenye jengo letu ili kila kona ya mlango kuna sanitizer ya kutosha.
Alhamdulillah. Chanjo tayari? Naam Sheikh. Sanitizer zipo na isitoshe chanjo pia tumepata.
Na tuko vizuri na hauingii ndani kama haujavaa barakoa.
Alhamdulillah. Bila shaka.
Kwa hiyo niko vizuri, usiwe na mashaka.
Alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wiki iliyopita ama kipindi kilichopita tuliangazia sheria nambari 11 na vipengele vyake, tukichagiza pia na michoro na baadhi ya matukio ambayo yametokea yakiendelea kuzua mjadala, lakini pia na ukakasi wa hapa na pale. Leo tunaitazama zaidi sheria nambari 11, lakini pengine unaweza ukaambia watazamaji ambao wanatufuatilia kwa nini imekuwa sheria nambari 11 inarejewa rejewa tena, lakini leo tutakuwa tuna mengi bila shaka.
Hapa bwana na message ya watu wawili kwenye page yangu ya Osman Kazi One Instagram.
Message zipo nyingi, lakini za watu wawili ambazo zime muhimu.
Muhimu.
Sawa,
Mmoja anaitwa Faisali 11B. Au yeah, ni Faisali 11B.
ndio
Anasema, mzee wangu shikamoo, nahitaji kusomea kuwa refa, nisaidie, naweza kuanzia wapi na gharama zake vipi, nitashukuru. Sasa namjibu hapa kwenye kipindi cha Kipyenga cha Mwisho.
kwenye kipyenga cha mwisho.
Ndugu yangu, yeah.
Lakini wakati unakwenda kumjibu Faisal, pia utapitia kuja kuambia watazamaji ambao wanafuatilia kwa nini leo tunairejea sheria nambari 11.
Of course ipo message ya sheria namba 11.
Ipo message ya pili, au tungesoma message zote alafu tuje tuanze ku Message ya pili.
Okay. Huyu anaitwa Tausi Ndege Mwanana.
Ndio.
Anasema hivi, mwalimu wetu Osman Kazi, kwa nini tatizo la offside haliishi?
Ndio.
Labda rudia tena sheria hiyo ya offside ili ligi ijayo kusiwepo na malalamiko. Sawa. Kwa hiyo kwa message hii nikaona sawa, ngoja tuje tuiweke vizuri zaidi ya kabisa
Tuirejee tena, tuitolee na mifano na tuwe tumechora ile michoro ya kitaalam zaidi kuweza kung'amua, kuwatoa ukakasi.
kabisa. Yeah.
Lakini pia nikukumbushe mtazamaji ambao unafuatilia kwamba sheria hii nambari 11 imekuwa ikiibua ukakasi mkubwa sana. Baadhi ya mataifa ulimwenguni imekuwa ikitumia sheria hii kwa kutumia VAR, kwa maana ya Video Assistance Referee, na hata baadhi ya mataifa Afrika na yenyewe pia imeanza kutumia. Lakini tukienda mbali zaidi utagundua hata kwenye mashindano mbalimbali barani Afrika imeanza kutumika VAR. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kumekuwa kuna matukio kadha wa kadha, hasa offside position na baadhi ya matukio, ukiangalia matukio ya mabao na vitu vingine, wakati mwingine hata mpira unapogusa katika mkono au mkono kufuata mpira na mengine mengi sana. Kwa hiyo offside hii au sheria nambari 11 ni miongoni mwa sheria mama kabisa kwenye sheria 17 za mchezo wa kabumbu, na hapa matatizo ama shida ndipo ambapo inaanzia. Nakumbuka pia kwenye ligi yetu ya kandanda Tanzania bara kuna matukio kadha ambayo yalikuwa yakijitokeza kwenye sheria nambari 11, na Osman Kazi leo ameivalia njuga. Naam, Kazi, tuanzie wapi?
Tuanze kwa Faisal.
Kwa Faisal.
Faisal, labda niseme hivi, Nitaongea na mwenyekiti wa chama cha waamuzi taifa, mzee wetu, mwalimu wetu Omar Isaac Abdul Kadir, aandae darasa, na akiandaa hiyo darasa anitaarifu mimi ili niweze kwa
Ndio. Sawa sawa. Kuwepo. Kuchangia chochote.
kutoa taarifa ya kwamba hiyo darasa ipo, na mimi nitakuwa mmoja wa mwanafunzi wa hiyo darasa.
Ah, okay. Utakuwa mwanafunzi.
Mimi nitakuwa, unajua Sheikh, elimu
Sio mwalimu kama alivyokuita Faisal.
mimi pia nitakuwa mwanafunzi wa Omar Isaac Abdul Kadir bila shaka.
Kwa hiyo itakuwa pia ni faraja pengine Faisal anaingia darasani na mtu ambaye anamuita mwalimu.
Sawa, lakini wote tutakuwa wanafunzi kwenye hiyo darasa inshallah.
Wanafunzi. Na mimi huwa naamini mwanafunzi huwa fundi ashindapo mtihani.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nilikuwa naongea na meneja wa idara ya michezo wa Azam TV.
Ya michezo. TK.
Yes. Kwamba kuna haja ya kuwa na semina ya sheria za soka ili tuweze kubrush up mimi pamoja na wenzetu kwenye tasnia hii, ili tunapo report, kwa mfano hapa nafanya kuchambua, au sivyo? Kama nafanya uchambuzi ni lazima niwe up to date.
Na kongole kwake kwa sababu tayari semina zimekuwa zikiendelea.
Kanikubalia.
Mimi nimekuja hapa, nimetokea kwenye semina sasa hivi.
Bila shaka. Na mimi juzi pia nilikuwa kwenye semina moja, nashukuru Mungu ndio hivyo nimeongea na Mwalimu Abdul Kadir, kaniambia atanipa jibu by Friday inshallah.
Ndio. Ulikuwa kwenye semina, ndio. Mambo yatakwenda vizuri.
Kwa hiyo Faisal, yeah.
Asiwe na mashaka.
Sawa.
Sawa.
Haya, turudi kwenye sheria namba 11 sasa.
Sheria nambari 11 ndio.
Sawa. Ahmed, leo nimekuja
Mzee uko vizuri?
kitofauti tena kidogo. Sawa.
Vitu vinatoka chini leo.
Leo vitu vinatoka chini. Tunaanzia hapa kwamba kitu cha kwanza kabisa, kipengele cha kwanza inazungumzia offside position.
Ndio. Offside position.
Offside position wanakuambia it is not an offense to be in an offside position.
Position.
Sio kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Kuwa kwenye eneo la kuotea.
Sasa hiyo tunaiapply wapi?
Ndio.
Twende moja kwa moja kwenye nani hii?
Bana uko vizuri leo?
Kwenye alhamdulillah. Leo bwana kipindi kimeandaliwa kwa utulivu mkubwa.
Kimesheheni. Sawa.
Na kongole nyingi zimwendee Wilbrod.
Mboka. Malizia tu Mboka. Ukisema Wilbur wengi hatumjui. Huyo anaitwa Mboka. Mtu mbaya sana yule.
Hapo.
Ndio.
Sawa. Tunaangalia anayepiga huo mpira yuko hapa.
Ndio.
Sawa. Meddie Kagere yuko kwenye offside position.
Yupo kwenye offside position. Eneo la kuotea.
Sawa.
Sawa sawa.
Yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Kwenye eneo la kuotea. Ndio.
But angalia, kuna Luis Miquissone, mchezaji wa zamani wa Simba, na hivi ameshatambulishwa Al Ahly au bado?
Wa Simba. Bado.
Bado eh? Okay. Luis Miquissone
Unamkumbuka alivyokuwa anawachezesha watu Sindimba hapa eh?
Luis Miquissone anaenda kucheza mpira.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa. Angalia hapo, atatoka. Aliyeenda ni Luis Miquissone.
Meddie Kagere
Meddie Kagere ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kuotea, huyo hapa
offside. Hakuwa amejihusisha na ule mpira.
hakunufaika na huo mpira. Kwa hiyo kuwepo kwake kwenye nafasi ya kuotea hapo sio kosa, kwa sababu hakuingilia ule mchezo wala hakumuingilia mpinzani, au sivyo?
Sawa sawa. Ndio. Kosa. Jihusu ule mchezo.
Hakunufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo. Sasa hii ndio tunayosema kwenye sheria hapa wanasema it is not an offense to be in an offside position.
Ndio. Offense in offside position.
Sawa. Haiko
Kazi bwana, leo umenimaliza.
kaka, leo huna maswali leo. Leo huna maswali. Leo huna maswali. Ndio hii hapa.
Nitakukamata tu.
It is not an offense to be in an offside position.
Offside position.
Hii kipengele cha kwanza.
Ndio.
Sasa wanasema a player is in an offside position if any part of the head, body or feet is in the opponent's half, excluding the halfway line, and any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent.
Ndio. Ndio. Opponent.
Sasa tuangalie mfano wa hii kitu.
Kuna watu tumewaacha kazi hapo.
Okay.
Wakati tumetumia lugha ya Kimombo.
Ya, nita translate huku nikiwa sawa, eh?
Sawa. Sawa, sawa.
Hii hapa tuchukue hii.
Ndio.
Hii mechi ya Simba na Azam ilikuwa na matukio mengi ya offside.
Matukio mengi sana.
Hii hapa.
Eneo lile lile unajua.
Sawa, eh?
Lakini tukio tofauti.
Tunaanzia hapo. Sawa. Hapa wakati huu mpira unapigwa.
Ndio.
Sawa. Wakati huu mpira ulipopigwa
Mpira unapigwa. Chama na Kagere walikuwa kwenye eneo la kuotea tayari.
hapa, wako kwenye nafasi
Ya kuotea.
hivi ni Chama, sio Boko na nani?
Huyu ni Chama, huyu ni Kagere.
Okay, sawa. Wakati huu mpira unapigwa tayari Kagere na Chama wako kwenye nafasi ya kuotea.
Kagere na Chama ya kuotea.
Sawa.
Sawa.
Kuna watu wanasemaga kwamba mpira ukirebounce kwa goalkeeper offside imekufa. Hapana.
Ikiribounce au akiucheza mlinda mlango.
Akiucheza offside haifi endapo wakati mpira ulipokuwa unapigwa, sawa, wakati mpira ulipokuwa unapigwa hapa, sawa, hawa wawili tayari walikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Ndio. Ya kuotea. Ndio.
Ingekuwa kuna defender wawili huku, kwa maana ya goalkeeper na mlinzi mwingine mmoja, hawa wasingekuwa offside.
Na mlinzi mmoja. Ndio. Kwenye offside position.
Lakini hapa wako kwenye offside position kwa sababu wako karibu zaidi na mstari wa goli la
Kuliko walinzi, kuliko wapinzani wawili mpira.
wapinzani wawili na mpira, au sio? Kwa sababu hata mpira uko kwa Tadeo Lwanga hapa, sawa.
Sawa sawa.
So kinachotokea baada ya huu mpira kupigwa, Kigonya mpira umemtoka, sawa.
Ndio.
Kagere ambaye alikuwa kwenye offside position kaenda kucheza, kwa hiyo amenufaika, sawa, amenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea wakati mpira wa awali, sawa, ulipokuwa unapigwa, wao tayari walikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Kucheza. Ndio. Nufaika kwenye eneo la kuotea na kuotea.
Kwa hiyo unahukumiwa kwa sababu umetokea kwenye nafasi ya kuotea kwenda kucheza mpira wakati mpira ulipokuwa unapigwa mara ya kwanza.
Swali.
Naam.
Inawezekana wakati tunaelekeza hapa bado kuna baadhi ya watazamaji tumewaacha kwenye njia panda.
Okay.
Mpira ambao amekwenda kucheza Mathias Kigonya, mlinda mlango wa Azam, wakati huo Simba ilikuwa inashambulia, akaucheza ule mpira mlinda mlango, wakati Meddie Kagere pamoja na Clatous Chota Chama walikuwa wapo katika eneo la kuotea.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya ile clearance, kwa maana ya rebounds ambao kama walivyokuwa wanasema hapo awali, ama mpira ambao ushachezwa na mlinda mlango, ingetokea wawili wale kati ya Kagere au Chama, angeupiga ule mpira na kufunga, lingehesabika goli ama ni offside?
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Obviously kwa sababu mmoja wapo amenufaika, au sio, kutokana na mpira ambao umetoka kwa Mathias Kigonya, unasikia?
Amenufaika. Ndio. Kwa mlinda mlango Kigonya. Alikuwa ni Chikwende hata hivyo ni Perfect Chikwende na sio Chama.
Hata
Alikuwa ni Kagere na Perfect Chikwende.
okay, haya sawa. Kwa hiyo kwa sababu Meddie Kagere tayari alikuwa kwenye hiyo nafasi ya kuotea
Pamoja na Chikwende.
na pamoja na Chikwende, ameenda akaucheza ule mpira baada ya kutoka kwenye nafasi ya kuotea, atahukumiwa hata kama sio Chikwende wala Kagere aliyefunga goli.
Ndio. Ndio. Kagere.
Hata kama Kagere angetoa pass akaja kufunga mchezaji mwingine, labda Miquissone au mchezaji yote tu wa Simba, hata Aishi Manula kama angekuja kufunga,
Akafunga Miquissone, ingekuwa ni offside.
ingehukumiwa offside. Kwa sababu gani? Mchezaji aliyekuwa kwenye nafasi ya kuotea ameenda kuucheza ule mpira, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kanufaika yeye na akainufaisha timu yake.
Timu yake.
Kwa hiyo hata kama Ahmed, mimi niko kwenye nafasi ya kuotea, nikaenda nikaucheza ule mpira alafu nikakurudishia wewe ambaye uko onside, ukafunga goli, bado itakataliwa kwa sababu build up ya hii goli amehusika mtu ambaye alikuwa yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Ndio, ndio. Ligi ilivyomalizika kuna matukio ya namna hiyo tumeyaona na yaliibua sana ukakasi kazi.
Okay.
Ndio maana leo nimeuliza, nilikuwa naelewa lakini nimeuliza kwa faida tu ya watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia Kipyenga cha Mwisho. Kwa bila shaka wameng'amua hiyo kwamba waliokuwepo kwenye waliokuwa katika eneo la kuotea wakinufaika na mpira ambao uliopigwa, hiyo tafsiri yake kwamba ni offside, si ndio?
Ndio. Ndio. Exactly. Yaani offside inahukumiwa pale mchezaji ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ile.
Na ule mpira kwenye eneo ya kuotea.
Sio lazima na ule mpira. Tena umesema kitu kizuri. Naomba huo mpira.
Nikupe na mguu na mkono.
Vyovyote tu.
Nakujua wewe mtupu, ndio maana nimekurushia. Sababu ulikuwa goalkeeper, sio mchezaji wa ndani.
Sheikh, si nimeutuliza? Eh? Umenirudishia nimeutuliza? Au sio? Na kwa sababu nilikuwa goalkeeper nimewahi kuudaka.
Ndio, uko vizuri.
Unasikia? Ipo hivi.
Kazi kwa kujitetea.
Sawa.
Ndio.
Mpira uko hapa.
Ndio.
Sawa. Wewe ni mshambuliaji.
Ndio.
Sawa.
Wakati huo mimi ni Kagere.
Yes. Mimi ni defender. Sawa. Mpira uko pale.
Agrey Morris. Wewe ni Agrey hapo.
Sawa. Sawa sawa. Wewe unaenda kule kwenye mpira, halafu unani block mimi defender kuja kuokoa huu mpira.
Kujihusisha na mpira. Ndio. Kucheza mpira. Yaani wewe unataka kuokoa, mimi nataka kucheza mpira, si ndio?
Au sio? Mimi nataka kuokoa. Sawa.
Sawa.
Lakini wewe kwa sababu ulikuwa kwenye offside position.
Offside position.
Ah, no, sorry. Mpira hauwezi kuwa hapa kwa sababu goli kama ipo huku, mpira goli iko huku.
Goli ipo huku, ipo nyuma. Sio huku.
Goli ipo huku.
Ah, okay, sawa.
Sawa eh? Mpira uko hapa. Sawa. Wewe ni mshambuliaji.
Mshambuliaji Kagere wakati huo.
Yeah. Sawa.
Ndio.
Wakati huu mpira unakuja.
Ndio.
Sawa. Wakati huu mpira unakuja.
Unakuja. Mimi niko mbele hapa.
Uko hapa mbele.
Ndio.
Mimi sinataka kwenda kucheza mpira, natoka huku na wewe pia unawania huu mpira.
Kama sawa, wewe ni mlinzi, mimi mshambuliaji.
Sawa? Ndio.
Tuko pamoja.
Sawa.
Ndio.
So kwa sababu wewe ulikuwa karibu zaidi na mstari wa goli, unasababisha mimi nashindwa kwenda kucheza huu mpira.
Ndio. Kucheza huo.
Wewe lazima, yes.
Yaani mimi ndo nimeumiliki hapa, tufanye.
Unasikia?
Njoo, njoo chukue mpira na kugadi hivi.
Yeah. Yaani unanzuia mimi kwenda kucheza huu mpira.
Usiucheze. Ndio, ndio.
Mpira ambao mfano mzuri ni hii hapa, kwamba wakati ulikuwa unapigwa wewe tayari uko kwenye nafasi ya kuotea.
Ya kuotea, ndio.
Sawa kaka?
Sawa.
So lazima wewe utahukumiwa.
Hukumiwa kuwa kwenye eneo la kuotea.
Yeah. Hata kama huu mpira wewe haujakufikia, lakini kwa sababu unanzuia mimi kwenda kucheza mpira.
Tafsiri yake nimejihusisha na huo mpira.
Exactly. Umejihusisha na mchezo sana tu.
Bana, ujambo lakini uko vizuri naona, nakuona.
Haya, tunarudi tena kwenye
Hiyo imeeleweka. Kwenye sheria zetu.
yes. Leo tunaenda
Mdogo mdogo.
kabisa sasa.
Kituo kwa kituo, mambo na mifano. Kazi ndio kile ambacho ulichokuwa unakitafsiri hapa.
Exactly.
Si ndio eh?
Yeah.
Maana tukawa tumewaacha watazamaji hapa.
Okay. Hapa kuna kipengele inasema the hands and arms of all players including the goalkeeper are not considered.
Considered.
Sasa tuangalie hands and arms.
Ndio.
Hii hapa. Tunapozungumzia mikono na viganja.
Na viganja vya mikono.
Mpira unapotoka kwa Clatous Chota Chama.
Chama. Na huyu ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa Simba.
Yes.
Nimeona jana ameanza kwenye mechi ya kirafiki kule Marrakech.
Umeona ba? Sasa tunakuja hapa Clatous, tunakuja hapa,
Huyo ni Mugalu au Kagere?
huyo ni Kagere, sawa. Tunakuja defender wa mwisho
Wa Azam, Daniel Amoah huyo.
Daniel Amoah, sawa.
Ndio, ndio.
Hapa huu mkono hata ungekuwa umevuka huu mstari, huu mkono ungekuwa umevuka mstari, bado Kagere hapa asingehukumiwa.
Ndio. Umevuka mstari. Umevuka mstari. Kuwa kwenye eneo la kuotea.
Hivi tujitosheleze, ni Kagere huyo?
Namuhisi kama Mugalu. Kagere, kimbiaji wake huyo ni wa Kagere huyo.
Kagere, Kagere. Kagere huyo sio Mugalu.
Kifaru cha Kinyarwanda.
Sawa sawa sawa.
Ba, unaona?
Sheikh, miwani inafanya kazi yake.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah, miwani inafanya kazi yake.
Una macho manne leo.
Kaka, unajua hii mimi nilikuwa nayo muda mrefu sana, lakini nilikuwa sivai. Sasa nina ndugu yangu Dr.
Hajakuzoea hivyo.
Salum ambaye kazi, kwa nini unajilazimisha kuvaa nani, kuvaa kusoma bila miwani na wewe una miwani, au sivyo?
Bila miwani.
Akanilazimisha, akaniambia haya bana, miwani.
Hajakulazimisha, amekushauri.
Amenilazimisha kwa sababu mpaka ananiambia bwana, haya bana, miwani yako hii hapa.
Nani?
Sikanilazimisha bwana, vaa, usijilazimishe kabisa.
Kwa afya lakini. Sawa.
Kwa hiyo hii ndio tafsiri ya mkono kuwa
Ya kile ambacho tulikuwa tunakisoma. Umetangulia.
umetangulia. Hapa nilitamani kwamba huu mkono ungekuwa umetangulia kabisa na yeye mwenyewe ya, lakini yes, watakuwa wameelewa kwamba kama mkono umezidi, uko karibu zaidi na mstari wa goli.
Kwenye umevuka mstari. Sio mbaya, watazamaji watakuwa wameelewa. Watakuwa wameelewa.
Sasa kwa nini haitahukumwa?
Na hii inawashinda sana waamuzi wasaidizi. Ndio ilikuwa swali langu la msingi hiyo.
Kwa nini mkono ukiwa umezidi huhukumu offside? Ipo hivi, wakati indirect free kick inaadhibiwa, offside inaadhibiwa kwa pigo la indirect free kick, handball, mpira ukigonga mkono, huadhibiwa kwa direct free kick.
Direct free kick.
Kwa hiyo ni adhabu mbili tofauti.
Mbili tofauti.
Sasa ukihukumu mkono kuzidi, sawa, ukihukumu mkono kuzidi, ina maana utahukumu indirect free kick, wakati ambapo kama mkono umehusika kwenye kucheza mpira, pigo lake linaweza likazaa goli moja kwa moja.
Indirect free kick.
Ikipigwa shuti moja kwa moja ikaingia ndani ya nyavu inakuwa ni
Kwa maana ya direct free kick.
exactly sawa. Lakini indirect free kick ni lazima Hassan unianzishie, mimi nifunge au mimi nikuanzishie.
Mpira uguswe na utembee.
Yes, sawa.
Ndio.
Hapo ndio goli itakapo limehesabika.
Litakuwa limehesabiwa. Limehesabiwa. Ndio.
Sawa ndugu yangu, hapo ndipo sheria inapotofautisha kwamba mkono ukiwa umezidi, it is not counted to be offside because mpira unatakiwa ukiguswa na mkono upigwe direct free.
Tuko vizuri. An offside. Ndio. Direct free kick.
Sawa. Haya,
Nafikiri hiyo tutakuja kuipiga brush zaidi, lakini imeeleweka nadhani.
tena unataka basi tuipige brush, tuimalizie kabisa.
Tumalizie. Namna unajua kuna matukio ambayo yanatokea, kwa mfano tukio la Ahmed Arajiga, mwamuzi huyu wakati mechi ilikuwa Azam na Kagera, kama utakuwa
Exactly, naikumbuka ile ambayo kuna mtu akapewa jina, kuna mtu akachomekwa jina kwamba mazoezini anaitwa Chacha.
unaikumbuka, akasema huyo mtu itakuwa yuko Maliwatoni, ndio maana ulikuwa unashindwa kumkumbuka haraka.
Nishamkumbuka.
Kumkumbuka?
Alisema bwana Kazi, nani yule mchezaji alimwambia alimuita nani Aggrey Morris, kwa sababu mazoezini Aggrey Morris anaitwa Chacha.
Aitwa Chacha.
Nikamwambia sawa, hiyo yote tisa, ila sisi wengine tunasoma matukio kutokana na reaction ya mchezaji. Hata kama alimwita Chacha, mbona Aggrey Morris alikuwa anaangalia upande mwingine, akashindwa kujitetea hapo.
Sawa sawa.
Yeah.
Hilo miongoni mwa matukio ambayo wakati ule yalizua kwa kasi mkubwa sana. Sasa kwa faida ya kukumbuka, nafikiri pia ungeipitisha kidogo kwenye kupigia msasa hiyo swala la mkono na direct free kick.
Of course, of course. Yeah.
Pengine kwa mfano ule nadhani kwangu mimi inawezekana ukawa ni mfano rahisi zaidi
Mimi nadhani wiki ijayo tuje na sheria namba 12.
wiki ijayo namba 12.
Yale matukio ambayo ni nadra kutokea na waamuzi wana
Na hapa kwenye direct na indirect tutakaa sana hapo kwa
yes, yeah. Nadhani tunaweza tukatumia hata wiki tatu kuzungumzia direct and indirect free kick. Sawa. Makosa gani yanahukumiwa kwa direct free kick?
Maana ile ilizua mjadala mkubwa sana kwa ndugu yetu Ahmed Arajiga, lakini hata sisi tulikuwa tunatazama ule mchezo.
Of course, of course, of course, of course. Mimi namheshimu Arajiga kwa kitu kimoja. Na Ahmed, nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Hivi kuna Unaonaje tukaanzisha mjadala wa mwamuzi bora wa ligi iliyopita?
Sawa.
Tuanzishe huo mjadala, au sio?
Utakuwa mjadala na tutakuja kuambia watazamaji hapa matukio tata bora, alafu tutayaweka
Tuweke waamuzi watatu wa kipenga cha mwisho, au sivyo?
na matukio yao tata ambayo kwa mwamuzi wa kawaida asingeweza kungamua yale, au angekuwa na ukakasi, au angepata hali ya wasiwasi kidogo kwenye kutoa maamuzi.
Yeah, kuhukumu, of course, ndio.
Kwa sababu mbali na tukio hilo la Acha wakati ule mechi ya Kagera na Azam, pia mechi ya Azam na Simba kuna tukio la ukakasi ambalo limetokea kwenye kuanzisha mpira ule na mpaka goli likafungwa na mambo mengine mengi ambayo yalijitokeza.
Exactly, yes, sawa sawa kabisa, yeah,
Kwa hiyo nadhani itakuwa ni vizuri kwa watu wa Kipenga tumtafute mwamuzi au waamuzi tuwatafuta, tutakuja na matukio tata ambayo yatakuwa na ukakasi na huyo mwamuzi alifanikiwa kwa kiasi gani kwenda kuiamua yale matukio.
exactly, yeah, sawa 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 kabisa,
Nadhani hiyo itakuwa imenoga zaidi. Tukiwa tunasema tu hewani kwamba tukio fulani alafu mtazamaji halioni, kama itakuwa tumtendee haki hivi.
yeah. No, tutakuja naye hiyo.
Sawa sawa.
Tuendelee basi na nani na sheria yetu namba 11.
Sawa.
A player is not in an offside position if level with second last opponent or last two opponents.
Opponents. Offside offense.
Sawa.
Hiyo kipengele cha pili.
Haya, tuje tuangalie iko wapi.
Hiyo tumemaliza hapo.
Tutumie hii, yeah. Yes, hii inaweza, hiyo hiyo ya mkono hii inaweza ikatupa jibu ya nani hii kwamba hapo
Ikatusaidia. Angalia Gray anachokifanya.
umeona ni sasa hapa tuseme Meddie Kagere angekuwa naye yuko juu ya mstari, yuko juu ya mstari.
Ndio. Juu ya mstari. Juu ya mstari.
Kama angekuwa juu ya mstari na mkono tena umezidi, mkono tulishasema hauhusiki.
Hauhusiki.
Kwa maana hiyo kama angekuwa juu ya mstari na golini yuko Mathias Chigonya, au sio?
Chigonya.
Tayari wako wapinzani wawili
Walinzi wapinzani wawili. Ndio.
Meddie Kagere yuko level na mpinzani wa pili, yes.
Na kwa maana ya Daniel Amoah angekuwa yuko juu ya mstari na Medi.
Au tufanye hivi, tumtengenezee nafasi nani hii, tumtengenezee nafasi Meddie Kagere angekuwa yupo hapa, sawa.
Yes.
Yaani hiyo miguu ingekuwa hapo kwenye huo mstari mweupe.
Ungempa na huyu. Yani wangekuwa wako hapo sambamba.
Tufanye hivi hapo, halafu kila mmoja tumpe rangi yake, au sivyo?
Sawa.
Hapa, sawa. Yaani unaona hizo duara sasa zote zipo kwenye mstari mmoja, au sivyo?
Ndio. Mstari mmoja. Watu sogee tumpe faida mtazamaji kule.
Ya, bila shaka. Kwa hiyo kwa kuwepo kwenye mstari mmoja, mchezaji wa timu inayoshambulia hahukumiwi kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea kwa sababu yuko sambamba na mchezaji wa pili.
Anafikiria. Ndio. Ndio. Kwenye nafasi ya kuotea.
Lakini akiwa amezidi hata ukucha tu atahukumiwa, au sio?
Ukucha. Ndio.
Au hata kichwa iki kidogo tu, sawa, yeah.
Kimezidi kidogo atahukumiwa. Sawa sawa.
Kwa hiyo
Nafikiri hiyo imeeleweka sana.
yeah. Haya, twende kwenye kipengele kingine.
Imeeleweka sana. Kipengele kile ambacho kilikuwa kinafuata nambari 2 ilikuwa ni offside offense.
A player is in an offside position at the moment the ball is played or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play by interfering with play, by playing or touching a ball passed or touched by a teammate. Sawa. Or tutakuja baadaye. Mchezaji anahukumiwa kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea pale mpira ulipopigwa au kuguswa na mchezaji mwenzake, yeye anaingilia, anajihusisha na
Ndio. Akijihusisha huo mchezo.
huo mchezo. Kwa hiyo
Hiyo ndo maana halisi ya offside sasa.
twende, naomba nitumie hii
Tukio namba 1.
fainali ya Azam Sports Federation Cup,
Fainali kwa Kigoma hiyo. Lake Tanganyika pale.
uwanja wa Nasor Hamduni.
Uwanja wa Nasoro Hamduni.
Yes, uwanja wa Nasor.
Kwa nini umeitwa uwanja wa Nasoro Hamduni?
Kwa nini?
Maana mimi najua unaitwa uwanja wa Lake Tanganyika.
Yeye ni referee.
Pale mimi nikisema uwanja wa Sheikh Amri Abeid ni uwanja wangu, nakosea?
Au ndo jina lake unajulikana kwamba Uwanja wa Osman Kazi.
Sheikh Amri Abeid.
Ah, sawa.
Ndipo mimi nilipoanza maisha yangu ya urefari.
Ah, sasa hapo sasa tunakuelewa. Yaani lazima ujalizie nyama. Yaani hiyo ukiweka tu hivi
Kwa hiyo Nasser Hamduni, huu ndio uwanja alioanzia urefari Lake Tanganyika, lakini hajawahi kunipa ofa, hajawahi kuniita kule.
umeona sasa ulivyo hapo sawa. Ah! Unataka kunikumbusha habari za Ludewa. Ndio.
Haya kaka, okay, tutizame hapa sawa. Umeona wakati mpira Pascal Sergio Wawa alipokuwa anaupiga, unaona nafasi ya Meddie Kagere
Ndio. Naiona.
yuko wapi? Yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Ya kuotea.
Sasa pale sheria imesema mpira ulipopigwa, yes, huyu ni Meddie Kagere, jezi namba
Huyo ni Meddie Kagere. Finali alicheza Kagere? Hakucheza Kagere.
Mugalu, Chris Kope Mugalu. Yeah, sawa sawa sawa.
Taweka sawa sawa.
Wawa alipokuwa anaupiga huo mpira, sawa.
Ndio.
Hapa ndipo
John Raphael Bocco na Chris Mutshimba Mugalu walikuwa katika eneo la kuotea.
hapa, sawa sawa, eh? Mpira hapo ndio unapigwa, sawa.
Ndio. Sawa.
Bana, mbona pause imekuwa ndefu hapa? Sasa unaona Mugalu ameenda kucheza ule mpira, katoka kwenye offside position kaenda onside, akajihusisha na huo mpira.
Akaji-involve, akajihusisha na ile na huo mpira.
Assistant referee namba 2 wa mechi hiyo Mohamed Mkono kutoka Tanga, Korogwe, au sivyo?
Kutoka Tanga. Ndio.
Manundu, nimalize.
Basi, basi imetosha, imetosha.
Manundu, Korogwe, Tanga, moja kwa moja bendera imepanda juu, au sivyo?
Imepanda juu
Anahukumu kwamba Chris Kope Mugalu ameingilia mchezo.
kwa ni offside.
Ndio maana ya
Na ndiyo maana ya hiyo amejiinvolve na huo mchezo. Hiyo sheria namba 2 kwa maana ya ulikuwa unazungumzia hiyo
yes. Hii hapa. A player is in an offside position at the moment the ball is played by Pascal Wawa or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play by interfering with play by playing or touching a ball passed or touched by a teammate or interfering with an opponent.
Or touch a teammate.
Kwa hiyo alichokifanya
Mkono Mohamed
Mugalu ni interfering with an opponent, kwa sababu hakufanyikiwa kucheza ule mpira.
Mugalu akacheza na kichwa.
Sio yeye.
Sio alicheza na kichwa.
Aliyecheza ni nani? Aliyecheza huo mpira ni,
Patamu hapo. Patamu sana. Hebu tuone. Mimi kama kaucheza na kichwa.
angalia hapa. Hapana, sio yeye aliyecheza na mpira, aliyecheza kichwa.
Hebu tuione, tuone vizuri.
Yeye hapo.
Akaanua.
Sawa?
Sawa. Huo umegandisha sana
Sio mimi kaka.
mboka wewe. Mambo ya kitaalamu hayo, mambo ya ufundi.
Kafanya vitu vyake. Umeona?
Nani kacheza?
Angalia, angalia. Umeona?
Kibwana Shomari ndo kaucheza.
Ndio kaucheza huo mpira.
Kibwana Shomari.
Sawa. Kwa hiyo yeye hakucheza, lakini ameinterfere, kaingilia mchezo.
Mchezo.
Sawa Sheikh?
Bana, watazamaji ambao wanafuatilia Kipyenga cha Mwisho hapa, nadhani ni vyema zaidi kumpa kongole au kumsifia mwamuzi msaidizi nambari 1 wakati ule, kwa maana ya sio aghlab sana waamuzi kuweza kuona na kutoa kufanya maamuzi.
Of course. Yeah. Ndo kazi yake. Amefanya maamuzi ipasavyo.
Kazi yake amefanya kazi yake ipasavyo, lakini ni nadra mno kuweza kung'amua tukio la namna.
Exactly.
Ni ujanja wa kiwango kikubwa sana.
Ni wanasema ni uwezo binafsi wa mtu kuweza kukamata kitu kama hicho.
Na hii inachagizwa na utayari wa mwamuzi mwenye kazi. Naona leo uko moto kweli kweli, una matukio mengi na michoro ya kitaalam. Bana, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, kisha tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuja kukuondoka kasi na kukupa utondoti. Utondoti ni taarifa kwa kina. Utondoti ni taarifa kwa kina.
Utondoti.
Nakwambia kila siku, na leo ni tofauti na penyenye. Penyenye ni taarifa ambazo bado hazijakuwa rasmi, kama fununu ndo zinaitwa penyenye. Bwana, tuende kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kuja kukujuza kinaga ubaga.
Penyenye.
Usiondoke.
Hujambo, nikualike tena na tumerejea tena hapa kukuonyesha matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakileta ukakasi, tukiwa tunaitazama na kuichambua kwa kina sheria nambari 11 na vipengele vyake. Bado tuko na Osman Kazi hapa, ana kazi kubwa kwelikweli ya kufanya leo, na tumempa jambo la kufanya la kutuondoa ukakasi kwenye sheria nambari 11, michoro ya kitaalam, lakini pia tutaangazia kwa kina matukio ambayo yamekuwa kujiri na waamuzi, namna ambavyo walikwenda kuamua hayo matukio. E bana, mkono hapa tumeondoka, tumemsifia kazi ambayo ameifanya kung'amua lile tukio ambalo sio aghlab sana waamuzi wengi kuweza kung'amua.
Kabisa.
E bana, tuendelee, kijiti kipo kwako.
Tunakuja sasa kwenye interfering with play by playing or touching the ball. Sawa?
Sawa sawa.
Kuingilia mchezo kwa tuchukue ipi hapa? Tuchukue ipi hapa? Hii hapa.
Ya John Bocco
Leo tunaye John Bocco. Tunaye John Bocco hapa.
Rafael miongoni mwa wachezaji ambao wamemaliza vyema sana msimu uliomalizika huu.
Hii hapa. Angalia hii. Angalia hapo. Hapana, hii haitakuwa sahihi. Tutafute ipi hapa? Simba offside, no. Kagere offside, hapana. Hii hakucheza, hii hakucheza. Hii hapa. Hapa tunaye
Yaani hapo leo mpaka umeandika kwa Kiswahili hapo.
kaka. Hii hapa.
Nakujua unapata tabu sana kuandika kwa Kiswahili. Hii kwa Mkwakwani.
Mimi napata tabu.
Mkwakwani eh?
Yes. Umeona kama hiyo? Umeona kama hii eh? Sasa hii hapa, huu mpira ulikuwa unapigwa na beki wa Kagera.
Ndio. Wa Kagera
Sawa. Akampigizia mwenzake.
mwenzake. Ndio.
Huu mpira ukatoka ukarudi ukawa shambulizi.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Ilivyogeuka kuwa shambulizi, mchezaji wa Coastal Union
Ndio. Raidhin Hafiz yuko pamoja na Mwaita Sale Gereza
anaenda kushambulia.
kushambulia. Ndio.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Hapo unaona huyo anakwenda anashambulia, huo mpira
Kushambulia na anapiga
anaupiga, goalkeeper anaucheza, unatoka kwa kona.
kona.
Sawa.
Sawa.
Sasa hii tafsiri yake ni nini?
Tupe tafsiri.
Mpira huu ulichezwa na mchezaji wa Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Sawa.
Sawa.
Ukaenda
Ukamgonga mwenzake wa Kagera Sugar.
ukamgonga mwenzake.
Ndio.
Sawa. Nani hakuwa makini hapa?
Wachezaji wa Kagera wenyewe.
Wenyewe. Sawa. Kwa hiyo kwenye hali kama hii tuseme kwamba ule mpira
Ndio.
umekuja kwenye offside position ambaye Raizin alikuwa pale.
Position. Alikuwa pale.
Sawa.
Ndio.
Anauchukua ule mpira anaenda kushambulia. Tuseme kwamba huu mpira umetokana na wachezaji wa Kagera. Sawa. Umetokana na pasi iliyotoka kwa nani? Kwa mchezaji wa Coastal Union.
Kwa wa Coastal Union. Sawa.
Akienda kufunga, au sivyo, ndo atahukumiwa kwamba yuko offside position kwa sababu
Kuwa offside position. Tuko sawa sawa. Swali.
yes.
Swali linakuja.
Ndio.
Raizin Hafiz yupo kwenye offside position.
Ndio.
Amekaa na mlinzi kama alivyokuwa amekaa, si ndio?
Ndio.
Mlinzi wa Kagera ameucheza ule mpira kwa maana ya kwenda kuucheza na kuuondoa, lakini ule mpira ukababatiza mlinzi kama ulivyobabatiza hapo, ukaingia moja kwa moja golini, na Raidhin Hafiz yupo kwenye eneo la kuotea
Ndio. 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 Sawa. Kama ilivyokuwa hii.
kama ilivyokuwa hilo tukio
Na huo mpira ukamgonga nani? Mchezaji wa Kagera kaupiga, au Osman Kazi kaupiga mpira ukamgonga Hassan Ahmed, ukaingia kwenye goli za
wa Kagera, hivyo hivyo, yani tukio. Tukitumia huu mfano mzuri itakuwa rahisi sana wanaofuatilia kutuelewa.
yeah. Okay, fine.
Huu mpira umemgonga beki ukaingia golini,
Sawa, okay, fine. Yeah. Ukaingia golini. Kwa sababu ule mpira umechezwa na mchezaji wa Kagera Sugar, ameucheza, sio kwamba umemgonga, ameucheza kisha ukamgonga mwenzake.
ndio ameucheza kwa mara ya kwanza, gonga mwenzake wa Kagera,
Tunamhukumu huyu aliyeucheza hakuwa makini katika kuondoa ule mpira mpaka ukaenda ukamgonga mwenzake na ukaingia ndani ya goli, huku Raizin Hafiz akiwa kwenye offside position.
Ndio. Ndio. Ya goli. Position.
Goli litasimama kuwa goli kwa sababu,
Ndio.
twende kwenye sheria, twende kwenye sheria.
Bana ujambo? Uko vizuri leo? Uko vizuri sana. Twenzetu kwenye sheria.
Sheria inatuambia hivi.
Hii hapa.
Hapana Sheikh, tulia.
Imepanda sana hiyo.
Hapana, acha iende, acha iende. Leo kaka niko vizuri sana mashallah.
Uko makini na kuona na mimi nakuswalika maswali magumu makusudi kabisa.
An attacking player may step or stay off the field. Hapana, hii sio. A player who is deliberately leaves, hapana. If an attacking player remains stationary between the goals, hapana. Twende tena. Leo nayo sheria nzima, sheria namba 11. Kwa hiyo itatusaidia sana kuweza kudadavua
Sawa. Na mimi jukumu langu kukuswalika tu maswali magumu hapo.
bila shaka Sheikh, bila shaka, bila shaka yeyote.
Upate kuhangaika kama unavyohangaika hapo.
Hapa hii hapa, clearing, attempting to play a ball which is close when this action impacts on an opponent or making an obvious action which clearly impacts on the ability of an opponent to play the ball.
Open the ball.
Sawa, wanasema hivi,
Sawa. Ndio.
akienda kucheza mpira kwa kukusudia, clearly attempting to play the ball which is close, ipo karibu, when which is close when this action impacts on an opponent.
Ndio.
Huu mchezo
Utamsaidia opponent wake.
unamhusisha mpinzani wake, au making an obvious action, anafanya kitendo cha kukusudia, which clearly impacts, inakuwa na impact kwa Kiswahili ni nini?
Faida.
Inakuwa na faida on the ability of an opponent to play the ball, inakuwa na faida kwa mpinzani kucheza mpira, or gaining an advantage by playing the ball or interfering with an opponent when it has rebounded or been deflected off the goalpost, crossbar, match official or an opponent.
Mpinzani wake kucheza huo mpira. Opponent.
Sawa Sheikh?
Tuko sawa?
Umenihangaisha lakini
Sijakuhangaisha. Ndo kazi iliyokuleta hapa kwenye Kipyenga.
been deliberately rebounded or been deflected off the goalpost, crossbar, match official or an opponent.
Eba nimekuhangaisha bwana.
Kaka, umenitoa jasho kidogo, lakini mwisho wa siku nimepata jibu.
Sijakuhangaisha. Swali muhimu kwa faida ya wanaotazama Kipyenga cha Mwisho.
Sawa, kwamba
Ndio.
hata kwa bahati mbaya kama sheria inavyosema kwamba mpira umepigwa ukanigonga mimi kisha ukaenda kwa mchezaji ambaye yuko kwenye offside position, yule
Ndio. Ndio. Kufunga.
anaenda kufunga bila
Na itahesabika kuwa ni goli. Kwa hiyo kujibu swali la msingi ambalo nilikuwa nakuuliza hapa Osman Kazi, ni kwamba mpira ule kama mpinzani wa Kagera Sugar ungemgonga likaenda kuingia goli, linahesabika kuwa ni goli tu moja kwa moja.
ndio inabaki kuwa goli kabisa.
Hakuna mushkili wowote. Tuko pamoja.
Haya, turudi nyuma kidogo, eh?
Ndio. Sawa sawa.
Turudi nyuma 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 hapa.
Nyuma kidogo.
A defending player who leaves the field of play without the referee's permission.
Hiyo tulizungumza sana wiki iliyopita.
Hii tulizungumzia wiki iliyopita. Haya, tunakuja kwenye an attacking player may step or stay off the field of play.
Tulizungumza sana.
Hata hii tulizungumza.
Tulizungumza vya kutosha.
A player who deliberately leaves the field of play and re-enters with the referee's permission and is not penalized for offside and gains an advantage must be cautioned.
Hiyo naye tulizungumza.
So, if an attacking player remains stationary between the goalposts and inside the goal as the ball enters the goal, a goal must be awarded unless the player commits an offside offense or law 12 offense, in which case Play is restarted with an indirect free kick or indirect free kick. Kuna goli lolote labda lilifungwa mchezaji wa timu inayofunga goli yuko kwenye nafasi ya kuotea, lakini hajihusishi na hiyo. Kuna magoli mengi ya namna hiyo, yapo mengi, yapo mengi.
Yes, yapo, yapo, yapo. Tena hasa Simba wamefunga sana hayo magoli msimu huu.
Hapa sina mchezaji yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Hakujihusisha na huo mpira.
Si sawa na hii ya Kagere.
Yapo.
Ni sawa na hii.
Tumeangalia sana. Yapo sana.
Au ngoja tuangalie ya Bocco. Hii ya Bocco inatuofa nini? Ngoja tuangalie tukio la Bocco. Okay, yeah, hii hapa. Sawa. Kwa mfano hii pasi ambayo ilikuwa inapigwa na Shomari Kapombe, wakati mpira unapigwa John Bocco hakuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Shomari Salum Kapombe. Ndio. Ya kuotea, sawa.
Sawa?
Ndio.
Kama huu mpira, lakini na hii haitupi hiyo mfano kwa sababu Bocco hakuwa kwenye nafasi ya kuotea. Tunahitaji mtu ambaye alikuwa kwenye nafasi.
Yupo kwenye eneo la kuotea. Ile ya kwanza, ile ya kwanza.
Yeah, nadhani hii ya nani ya Kagere.
Ile ya kwanza pia.
Ipi?
Ule mfano wa kwanza.
Hii? No.
Pale kwa kuna Chama na Chikwende.
Hii alihukumiwa. Hii hapa ndio ina mfano mzuri. Hii ya Kagere inatupa majibu mengi sana leo.
Okay, sawa.
Hii inatupa majibu mengi kwa sababu unaona kabisa kwamba yuko kwenye nafasi ya kuotea lakini hakunufaika.
Hakujihusisha na huo mpira.
Kwa hiyo hii ndio mfano halisi wa hichi
Hakunufaika. Mfano wa kile tulikuwa tunakisema pale. Hicho kipengele.
kilichoelezwa hapa kwamba tunabaki pale pale kwamba si kosa kuwa kwenye yeah.
Kuwa kwenye eneo la kuotea.
Sawa,
Sawa sawa.
tusonge mbele tuangalie kipengele kingine.
Tusonge mbele. Na tusiposonga mbele tunaweza tukasonga ugali.
Tuangalie hii hapa. There is no offside offense if a player receives the ball directly from goal kick, throw in na corner.
Goal kick na corner kick.
Mpira uliopigwa moja kwa moja kutoka kwenye goal kick haina offside. Corner kick haina offside, wala throw in haina offside.
Corner kick.
Kwa nini hizi vipengele vitatu hawajaweka offside?
Wakati
It's very clear kwamba kila kwenye upigaji wa corner kick, sawa, kama ma defenders wataenda kukaa waache mstari wa goli kule, wamwache goalkeeper, wao wanakaa nje ya 18. Timu inayotaka kufunga si watakaa ndani ya 18.
Kabisa.
Ukisema kwamba hawa wako karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani, goli litapatikana.
Ndio. Haliwezi kupatikana.
Lakini pia sheria namba 11 inatuambia kama sio mpinzani wa pili basi mpira. Mpira unakuwepo kwenye dimension ya yadi moja pale kwenye kibendera cha kona.
Cha kona.
Kwa hiyo mtu ukisima mpira ukishakuwa karibu zaidi na mstari wa goli, yes, kama samahani, nitasema kwamba wewe ndio nguzo ya kona, au sio?
Yani bila samahani.
Mpira ukikaa hapa, yes, ni mfano nimesema.
Mfano lakini.
Sawa, tena na samahani nimeomba.
Ndio.
Sasa nguzo huwa haugusi mpira.
Na kuchachawiza tu. Najaribu kuchachawiza, ndio.
Sawa. Huu mpira kama umekaa hapa, sawa,
Ewa, mbona ukai?
sijui kuna nini, mpira huu unataka kuchezewa, sawa. Kwa hiyo bwana, hii bado bwana, mpira vipi, haunitaki?
Hii vipi? Au niuzuie mimi?
Sio mbaya, sio mbaya, utakaa tu,
Sawa, umesimama.
umekaa sawa. Hii ndio kona.
Nguzo ya goli. Kona flag.
Hii ni corner flag, sawa eh?
Sawa.
Mpira umekaa hapa.
Ndio.
Mimi wakati naenda kucheza mpira, mstari wa goli si uko hapa, si uko hapa.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Ina maana huu mstari wa goli mpaka corner flag ya pili wote unahusika kwenye kupima offside.
Offside.
Yeah. Hatuangalii mstari wa goli pale katikati ya nguzo za goli, hapana. Tunaangalia kuanzia corner flag ya kwanza hadi corner flag ya pili, yani
Na ndio maana tunatazama wakati mwingine hata mpira unapotoka kwenye ile goal line.
au tutume mfano hii ndio goal line yetu, au sio?
Oh, yeah.
Yeah, hii ndio goal line.
Goal line.
Wewe corner flag ya kwanza, mimi corner flag ya pili, au sivyo?
Sawa.
Kwa hiyo
Wanaona vizuri hapa eh? Kwa ngoi eh?
Nije mbele hapa.
Sogea mbele.
Sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hapa hata kama mtu amesimama hapa, yuko hapa, au sivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo hajaotea.
Hajaotea.
Hata kama amesimama pale hajaotea.
Hajaotea. Sawa sawa.
So kona, ndio maana tunaambiwa kwamba haina offside, kwa sababu mpira hata kama ulikuwa huku na kuna mchezaji wa timu inayoshambulia yuko hapa, au sivyo?
Haina offside, hakuna offside. Yuko huku.
Huu mpira unasababisha
Asiwe kwenye eneo la kuotea.
asiye kwenye eneo la kuotea, kwa sababu mstari wa goli mzima unahesabika kunihukumu mimi ambaye nipo kwenye nafasi ya kuotea au sipo kwenye nafasi ya kuotea.
Imeeleweka. Mfano mwingine rahisi ambao hata watazamaji wanaweza wakafahamu na wakang'amua,
Ndio.
ambao ulishausema na najaribu kujalizia nyama tu.
Ndio.
Ndio maana mtu hata akipiga kona moja kwa moja ikaingia nyavuni linahesabika kuwa ni bao.
Yes. Kweli.
Sijui umenielewa?
Yes.
Kwa sababu ya huo mstari ambao umetoka kuzungumza.
Yeah. Yeah. Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa. Ni kweli.
Yani mtu anaweza akapiga kule kule alipo kule kwenye kona, akapiga kona moja kwa moja.
Ndio.
Mambo alikuwa anafanya sana Kichuya hayo. Basi imekwisha.
Haya bwana. Inabidi tumwalike siku moja Batezi hapa, eh?
Sawa.
Au sivyo? Kwa sababu
Hiki ni kipindi cha familia ya mpira.
yeah, inabidi.
Na wao ni wachezaji wa mpira.
Yes.
Yeyote ambaye anahusika kwenye mpira basi ataalikwa.
Hivi Batezi yuko mjini,
Yuko mjini nadhani wakati ule timu yake si ndo?
eh? Wako daraja la kwanza. Wako daraja la kwanza, yeah. Sio mbaya hiyo, eh?
Kwa nini Batezi? Batezi.
Eh?
Kwa nini Batezi?
Kichuya bwana alimsababishia madhara makubwa
Anaitwa Ali Mustafa Mtinge.
Ali Mustafa Mtinge. Sasa ni nani wa Fabian Barthez.
Ukisema Batezi kwenye kipyenga hapa watu watajua Batezi yule.
Sawa. Kwa hiyo throw in hali kadhalika ni hivyo hivyo kwamba kama mpira unarushwa huku, au sivyo, timu nzima sisi tunakwenda huku, au sivyo, ina maana tunataka hao wasinani. Kwa hiyo ni pengine
Tena kazi umenikumbusha. Hii throw in inakuwa ni common sana hii. Hadi wanasema wenyewe wachezaji, haina offside hiyo.
yeah. Haina offside, yes. Sawa sawa. Haina offside. Sawa sawa.
Ndio.
Haya.
Kwa hiyo ni goal kick, mpira wa kurushwa ama corner kick.
Yes.
Hivyo vitu vinakuwa hazina offside.
Hizo hazina offside kabisa.
Tuelewane vizuri hapo. Offside, mpira wa kurushwa ama goal kick, mpira ambao unapigwa kutokea golini, hakuna offside hapo.
Haina offside. Yeah. Hakuna offside hapo.
Hata ule mpira CG Pascal Wawa aliyeupiga Chris Mutshimba Mugalu akajihusisha na ule mpira licha ya kwamba hajaugusa, ungelikuwa ni mpira wa goal kick usingekuwa na offside, asingehukumiwa offside.
Yeah. Yeah. Goal kick. Hamna offside. Wala asingahukumiwa offside. Yes.
Sawa.
Kitu kingine ambayo inavunja offside ni back pass.
Back pass, pasi ya urejeo, pasi ya lete bana.
Sawa. Yes.
Tu watu na mifano hapa. Ili huku ndo golini kwangu. Wewe si goalkeeper?
Sawa.
Wewe si ulikuwa goalkeeper?
Ndio.
Mimi beki. Niko hapa na mpira.
Sawa. Ehe.
Nikaamua kugeuza hivi.
Ehe.
Nikatoa pasi.
Kama alivyofanya
Akatokea nani tena?
captain wa Liverpool nani? Gerrard.
Steven Gerrard.
Steven Gerrard alivyofanya kumpa pasi Didier Drogba.
So Gerrard ilitokea kwa kesi hapa.
Kampa tena. Bwana, leo mbona tunakumbuka hapa?
Kwa hiyo niko vizuri, unajua niko makini.
Unajua hapa nimemkumbuka Kamusoko sasa.
Akamsoko yeye kampa kambate. Kwa watazamaji ambao mnafuatilia, mimi beki, Osman Kazi yeye ni goalkeeper. Sawa sawa eh?
Sawa.
Amenipa Osman Kazi mpira nianze kwa mbwembwe zangu, kakosa sehemu ya kupeleka mpira, nikaamua kugeuza, nikatoa pass.
Ukakosa sehemu ya kupeleka
Akatokea mshambuliaji akaukatiza hivi. Akaweka kwenye neti. Hilo ni bao halali.
kabisa bila shaka yoyote.
Tuko sawa sawa.
Sawa bwana.
Tuko sawa sawa.
Haya.
Tuko sawa sawa.
Twende, oh no. Bado tuko hapa hapa. A defending player who leaves the field, okay, labda tuichambue. A defending player who leaves the field of play without the referee's permission shall be considered to be on the goal line or touch line for the purpose of offside until the next stoppage in play or until the defending team has played the ball towards the halfway line and it is outside its penalty area.
Outside.
If the player left the field of play deliberately, the player must be cautioned when the ball is next out of play. Anasema hivi kwamba mchezaji ameona kwamba Hassan, njoo hapa,
Tuichambue hiyo. Tapa.
rudi huko. Yeah. Mchezaji ameona kwamba hapa Hassan yuko onside.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Mpira uwe nyuma kwa sababu goli liko huko. Sawa eh?
Ah, goli lipo huku kumbe.
Yes.
Sawa.
Mimi nipo sambamba na Hassan Ahmed.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa. Naamua kutoka nje ya uwanja. Sawa. Nimetoka nje ya uwanja ili wewe uonekane uko kwenye nafasi ya offside, kwamba hakuna wapinzani wawili mbele yako wewe.
Nje ya uwanja. Umevuka ile touchline. Onside. Sahihi. Okay, offside.
Sawa. Kwa hiyo mimi nikaamua kutoka nje ya mstari wa goli au mstari wa nani au mstari wa touchline.
Kutoka ya uwanja.
Sawa.
Either goal line or touch line.
Yes. Nimetoka ili wewe uhukumiwe offside. Sawa. Vyovyote matokeo yatakavyokuwa, ukienda umeshinda goli, umeenda umegonga post, mpira umerudi, sawa, wewe utaendelea na mchezo mpaka ule mpira utakapotoka nje ya mchezo. Yaani umetoka goal kick au umetoka throw in au umetokea foul, refa akasimamisha mchezo. Sasa nini hukumu yangu mimi ambaye niliamua kutoka nje ya uwanja?
Uliotoka nje.
Nikigundulika kwamba nilitoka kwa makusudi ili kukusababisha wewe uonekane uko offside, mimi nitaonyeshwa kadi ya manjano.
Kadi ya njano.
Sawa kaka?
Kazi hapo hapo wakati tunazungumzia goal line na touch line, imekuwa kidogo ina changamoto, ningeomba uitolee ufafanuzi tofauti ya goal line na tofauti ya touch line,
Goal line ni mstari unaotoka kwenye corner flag ya kwanza kwenda kwenye corner flag ya pili, ambapo goli hukaa juu ya mstari hiyo.
na sio ule tu ambao upo kwenye goli lenyewe pale, maana inachanganya pia hata kwenye shughuli zetu.
Sawa? Kuanzia kwenye corner flag ya kwanza kwenda kwenye corner flag ya pili ambapo goli linakaa juu ya mstari hiyo hiyo nzima.
Ya pili, mstari wote ule.
Yes.
Kwa kifupi, goal line ni mstari kuanzia kwenye kona mpaka kona ya pili.
Bana, tusipate shida. Tusipate shida. Mbona tuna hiyo mistari tunayo sana?
Na unajua kwa nini kazi hiyo nimekuuliza? Lakini hebu tuone kwanza mfano, alafu nitakuja kukuambia ni kwa nini nimekuuliza hiyo. Alafu imetokea ilikuwa nzuri sana. Iache iendelee kuplay, sio kwamba umepeleka mbele sana.
Hapana. Tosha hapa.
Hapo hapa natosha.
Huu mstari mnauona huu, ngoja tuweke duara, au sivyo eh?
Tuweke duara
Kuanzia kwenye corner flag hii mpaka
Watazamaji wanaona vizuri, wanaona vizuri kwenye corner flag ya pili kule.
kwenye corner flag ya pili hii hapa.
Unaweza ukaunganisha na hapa.
Sawa? Sawa. Huu mstari mzima, ni
Ni kama kituo goal line.
goal line. Sawa, huu mstari mzima, sio kwamba kutoka kwenye,
Nguzo ya goli ya kwanza mpaka kwenye nguzo ya goli ya pili.
sio kuanzia hapa hadi hapa tu. Ni kuanzia
Kwenye corner flag au kibendera cha kona.
hadi kibendera cha pili.
Kibendera cha kona cha pili. Ndio. Hiyo ndio goal line.
Sawa. Hii nzima ni goal line.
Kwa hiyo wakati ule unatoa mfano wako, wewe ungelikuwa hapa ukatoka nje, au wakati ule ulikuwa kwenye hii touchline huku,
Yeah. Sasa hii huku ndio touchline hadi kwenye kibendera cha kona cha wapinzani.
ndio touchline. Kibendera cha wapinzani.
Sawa.
Sawa sawa.
Hii ndio touchline.
Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba goal line inaanzia kwenye kibendera cha kona cha upande mmoja mpaka kibendera cha kona cha upande wa pili.
Ndio pili, yes.
Na goal line ni mstari ambao unaanzia kwenye kibendera cha kona cha team A mpaka kibendera cha kona cha team B.
Ndio. Ndio cha timu B. Sawa sawa kabisa.
Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wewe wakati ule unatoa mfano, ungelikuwa umesimama kwenye mstari either wa touchline huo, kisha ukaamua kutoka nje,
Yes.
Sawa sawa.
Bila ruhusa ya muamuzi, au kama ungelikuwa umesimama kwenye mstari wa kona wa touchline kwa maana ya goal line, kumradhi, goal line, alafu ukatoka nje bila ruhusa ya muamuzi ukarejea, ukirudi zile kadi zetu ziko wapi?
Ndio. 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 Goal line ya. Ndio. Ndio. Unazitaka? Una hamnaza?
Nataka nikupe kadi, nataka nikupe kadi.
Ili
Umetoka kwenye mstari wa touchline, si huu ndio mstari wetu?
hao wanafunzi wa siku hizi hawa. Kazi kweli kweli.
Bwana, nafikiri hapo kazi imeeleweka vizuri, bila shaka imeeleweka vizuri, ndio.
Sawa. Haya. Bado tuna dakika ngapi?
Hapa tuendelee na hiyo, nitakupa jibu.
Nataka nimalizie kitu kimoja hapa muhimu sana.
Dakika 3 na robo ndio zimebaki. Dakika 3 na sekunde zake 15.
Na naomba nitoe somo moja muhimu sana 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 hapa.
Almuhimma.
Sana, yani hiyo ni muhimu sana Sheikh.
Sawa.
Okay. Bana,
Vipi bwana, mbona kama vitu havitaki?
hapana, hapana Sheikh, hapana.
Au Mboka katuhujumu?
Hata kidogo.
Mboka namjua, sijui kwa katuhujumu yule.
Okay. Haya. Haya. A player moving or standing in an offside position is in the way of an opponent and interferes with the movement of the opponent towards the ball. This is an offside offense if it impacts on the ability of the opponent to play or challenge for the ball.
Oh.
If the player moves into the way of an opponent and impedes the opponent's progress. Example, blocks the opponent, the offense should be penalized under law 12.
Law 12.
Sasa hii inatusababisha wiki ijayo tuikaribishe 12 ili tuje to implement hii.
Twende kwenye sheria nambari 12. Tuizungumze hiyo.
Hii sasa inaondoka. Yani hii manake ni vipi?
Kama utamaliza uhondo hivi,
Naigusia tu, naigusia tu.
na gusia kidogo, gusia kidogo.
Sawa. Wewe ni defender.
Mimi hapa nishatoka kwa nguzo.
Sawa. Yes, umekuwa defender sasa.
Ndio.
Mimi nakuja na huu mpira.
Njoo, njoo, njoo.
Sawa.
Wewe mshambuliaji.
Sawa. Nataka
Kupita.
nipite. Sawa.
Ndio.
But kwenye kutaka kupita wewe ukaamua kuniblock. Lakini nyuma yako kuna mwenzangu mimi ambaye ni mshambuliaji.
Ndio. Mshambuliaji. Ndio.
Sawa. Yeye akaja akauingilia ule, akauchukua ule mpira baada ya wewe kuniblock na huu mpira umepita.
Mpira, mpira.
Yaani wewe umenizuia mimi lakini mpira umeshindwa kuzuia.
Umepita.
Sawa. Zimetokea matukio mawili ya namna hiyo.
Ndio.
Mwamuzi atahukumu lipi?
Yaani wewe unaniuliza mimi tena.
Yeah.
Ya kwanza kukuzuia mpira au la pili mtu ambaye amekuja kuingilia mpira.
Yeah. Au yule yuko kwenye offside position anaenda
Huyu tena yuko kwenye offside position.
tayari, yeah.
Mwamuzi atahukumu ile la kwanza.
Hili la kwanza.
La kwanza.
Sawa. Kwa hiyo hapo tunatoka kwenye sheria namba 11 tunaenda kwenye sheria namba 2.
Tunakwenda sheria. Bana, umeufungua vizuri huo mlango. Hebu tuambie sasa wanaofuatilia. Bana, wiki ijayo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu kwenye kipyenga cha mwisho tutakuwa na sheria nambari 12.
Inshallah.
Tumeshaondoka kwenye sheria nambari 11 na tumeifungua sasa, ama tumefungua mlango wa kuingia kwenye sheria nambari 12.
Ndio.
Ndio swali la Osman Kazi lilivyokuwa linauliza. Bana, tumefikia tamati bana.
Kabisa.
Au wewe unasemaje?
Muda tayari?
Muda tayari.
Dakika 3.5 tayari.
Alwaqt qasais. Bwana, tunakushukuru sana bwana. Leo kipyenga cha mwisho kinatia nanga hapa na kimemalizika hapo. Tukutane Alhamisi ambayo inafuata, lakini usisahau kutuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram kule kwenye ile peji ya Osman Kazi 1 na ile peji ya Lasmi Ahmed. Tuandikie chochote pale kuhusiana na sheria za kandanda, tutakuja kuzisoma hapa na kukutolea ufafanuzi.
Bana Ahmed, unajua Osman Kazi 1 kuna watu wanachanganya sana. Kuna account naona imeandikwa Othman OTH. Ile OTH sio ya kwangu mimi.
Wewe ni Osman S
O S M A N kazi iendelee 1.
1. Bana,
Osman Kazi 1.
na ile ya Lasmi Ahmed. Masalam. Chao.
Fi amanillah.